Kuingia kwa sababu ana umri wa miaka 19, kitu ambacho tayari ameshapita, maanake tuko kwenye, yuko kwenye utu uzima kibongo bongo
Ni mtu mzima. Sawa sawa. Ya, ni mtu mzima atoka miaka kidunia.
ni dunia.
Waga ni ile miaka 18 ni kidunia.
Unaona sasa, unaona?
Ile waga ni kidunia, ndio maana hata vinywaji vingi vinatoka nje kwa imeandikwa don't use under 18. Kwa maana kusitumie chini ya miaka 18.
Yeah.
Ya, kwa vitu kama kwa maana yake ni kidunia, hiyo ni sera ya dunia.
Kwa hiyo maana yake sasa Ambalulu akasema mwacheni mtoto aenjoy, aolewe, afanye chochote, ni haki yake kwa sababu ni mtu mzima na miaka 19.
Okay? Ni yeye ni mtu mzima sasa hivi. Sawa sawa.
Watu wakamshambulia sana, wakasema Ambalulu wewe ni mjinga, Ambalulu wewe unatetea upumbavu, wewe ni mama ambaye una mtoto wa kike, unashindwa kutetea, unashindwa kufanya kitu, unabaki kutetea upumbavu.
Akasema ndo wale wale. Okay. Okay. Mambo ya ovyo ovyo, na wewe unamsupport mtoto afanye tu si nini anavyojisikia, kitu ambacho sio.
Watu wakamshambulia sana.
Sure.
Wengine wakasema kwamba ndio maana kuna mavideo yako mpaka kwenye mitandao unarekodiwa.
Mtandao. Ma connection, wazee wa connection wale. Eh?
Unaona bwana. Sasa Ambalulu baada ya kuona kumbe bango limechanwa, limewapata ujumbe umewafikia, wameanza kunishambulia.
Okay. Basi ujumbe umewafikia. Sawa.
Amekuja na kuandika kwamba na mimi sijali wala nini, mimi sijali wala nini, kurekodiwa mimi sio wa kwanza, kwamba sio wa kwanza mimi tena, mmekosea, sio miaka 19, mimi nimerekodiwa nikiwa na miaka 18 kabisa.
Sawa sawa. Okay.
Au niwatumie kabisa na link ili usipate tabu kuiona hiyo video.
Mdada ni moto. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba mimi mtandaoni niko.
Anasema sijali wala nini, na si wa kwanza kurekodiwa, na tena mmekosea, mimi sikurekodiwa na miaka 19, nimerekodiwa na miaka 18.
Na niko sio wa kwanza kurekodiwa. Miaka 19, 18. Kwa mambo nimeanza mapema sana, ndio maana ameweza kumtetea Paula kwamba huyu ni mtu mzima. Kama mimi harakati kama hizo nimeanza mapema, basi sina mwache mtoto wa watu aendelee kuenjoy maisha. Hatari sana. Kwamba niwatumie na linki mwende mkaangalie msipate tabu kuitafuta.
Connection.
Mdada wako yuko moto. Yaani huyu hapa na Gigy Money waga naonaga ni watu aina fulani ambao wanafanana kabisa yani. Wana maamuzi ya yani wenyewe hawaogopi chochote. Ndio watu kama hao.
Huyu hapa akaja akasema kwamba Paula ni vyenye anadeti na star ndio anajulikana. Anasema wasichana wengine huanza na miaka 16. Anasema kwamba kwani Feima kazana eji gani? Akina Hamisa na mastaa wengine wamezaa na umri mdogo na bado wako sawa tu. Paula ako sawa bwana. Acheni
Muongea.
kumuongea.
Ukianza kupiga kweli unaanza kuona Hamisa amezaa lini. Hamisa sasa hivi ana miaka 26.
Feima kazaa lini?
Faima na miaka mingapi sasa hivi?
Mdogo sana yule.
Atakuwa na miaka
Tanasha kazaa lini?
kwa Tanasha amezaa na miaka kama vile 20 na kitu.
Tanasha kazaa na miaka 23.
23.
Kudeti je?
Hii kawaida. Labda atakaanza hata si mzungu yule.
Kwani manake hata Paula ajazaa na deti.
Bado yuko mahusiano. Kwa maana yake sio kesi.
Sio kesi. Ndio maana huyu hapa anasema kwamba ni vile tu ana deti na star.
Kikubwa lakini labda wengine walikuwa labda wengine
Kwani wewe ukikutana na Paula uweze kukatongoza?
hapana. Bado mwanafunzi.
Sema tu ukweli. Sema ukweli.
Ukweli wangu wa Mungu. Ukweli wangu wa Mungu kabisa.
Mungu anakuona.
Kwamba mimi Paula huyu hapa. Sasa yule si hawezi kanikubalia, kwa siwezi hata kujisumbua. Ndio ukweli wangu wa Mungu.
Lakini yani ukikutana na age kama ya Paula, sema ukweli wa Mungu.
Ambaye hasomi, natongoza.
Sasa
Huyo si bado anataka kwenda shule yule. Yaani maana kama akiniambia mwaka nataka ni mwezi wa 7 niende form 5, okay, masomo mema namwacha. Lakini akiniambia yuko free electron na chap kwenda chuo.
anataka kwenda chuo.
Chuo cha kati au chuo kikuu.
Chuo kama anachoenda Paula.
Lakini mimi sina tabia ya kuchukua watoto wazuri afu maarufu. Kawaida
Yani age ya Paula.
kama somo nachukua.
Unamtongoza, si ndivyo? Sasa ndio maana nakwambia Paula kwa vile tu anadate na star.
Okay. Haya, wewe na kina Mbalulu na watu wengine mnaendelea kuungana. Sawa.
Huyu hapa anasema kwamba tena hiyo ya miaka 16 ni mingi, watu wanaanza mpaka na miaka 14 huko mtaani. Na miaka 14 mingi.
Miaka 14 watu 12, 13 ila 12, yani ni uonevu wa hali ya juu, yani maana wewe ukikamata ana binti yako miaka 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
12. Ukimkamata mtu kama huyo piga.
Mimi hapo tutasoma vizuri. Yaani kama ni Torati tutaisoma vizuri yote. Binti yangu umemsimamisha hapo na miaka 13. Na unajua watoto wa kike ni wepesi sana kushawishika.
Maneno mawili tu tena mtoto ndo kama ndo anaingia kwenye barehe ile ameanza kubalehe, anakuwa na ile akili naye anatamani kujaribu vitu. Akiambiwa kwamba ni mzuri, kanasisimka mwili mzima. Yaani wewe unajua ukiongea na furahi sana, kanasisimka. Kakienda nyumbani kanaanza kuwaza, yani kanashinda concentrate kusoma, kanaoka nawaza. Kwa hivyo mtoto wangu mimi wa kike taanza kumfundisha techniques za wanaume wote wanazozitumiaga, niwe namsifia mimi mwenyewe nyumbani, asije akaona kitu ni kitu kigeni, akiambia kwamba wewe ni mrembo kuliko mimi, utakuwa namwambia maneno mimi mwenyewe babake, mwanangu wewe nakupenda, wewe ni mzuri, yani maneno yazoee, ila akija kuambiwa mshoga ananiambia kama kawaida. Kwa kingine kawa kana majibu moja ya moto, wewe unakimbia wenyewe wanaume. Siwezi kumwacha mwanangu anaangamia wakati naweza na technique za kumlindia mwanamke na akanielewa. Kwa mimi nitazitumia hizo technique kumfundisha mwanangu, nakuwa namsifia ile maneno mazuri, achue tu ni kawaida. Ila si akikutana na mwanaume wale waharibifu wa watoto wa watu, achukue tu, shaambiwa mna maneno nyumbani.
Hasa majamaa asemi uko mzuri kavukavu, uko mzuri uko anashika.
Sasa hapo hapo sana natakiwa mtoto pia
Uko mzuri uko na yakashika.
anakubalije kushikwa wakati ndio umekutana siku ya kwanza. Kwanza ndampiga sana mtoto wake, hapana. Mwanangu mimi takuwa kama mjaku, utalia mno. Mtalia mno.
Huyu anasema kwamba shida sio kudeti, shida ni mama yake kusapoti. Hao wa miaka 16 wanapelekwa na wazazi wao au wanafanya sirisiri mzazi ajui. Yeah, of course hilo hii point sana. Yani hii ni yani kudeti sio shida.
Sio shida.
Yani mimi nasema kudeti sio shida.
Miaka 16. Okay.
Miaka 19 anatosha kabisa kudeti. Lakini mzazi haruhusiwi kujua, haruhusiwi kujua mzazi.
Ana support. Mtoto mzazi inatakiwa iwe siri siri, kimya kimya, kwa sababu hata wale wanaoanzaga wanakuwa wanajificha, hii mama akijua, baba akijua, au kaka akijua, nimekwenda na maji. Kwa hiyo ndio maana akisikia hata yuko sehemu hata kasimamishwa, akisikia anaongea tabla zake, anakimbia sana, anaogopa. Sasa hapo hivyo wanacholaumu ni mama kuonyesha kwamba yeye anamkingia kifua binti yake, yaani anasupport.
Ana
Mara wakina mama wanasema kwamba mpaka anaenda kupitiwa kwenye hoteli alilolala usiku na mwanaume wake.
tabia mbovu kabisa.
Kitu ambacho sio kizuri kabisa, wanakemea kwa majina yote ya watakatifu.
Kwa sasa kwamba bora umesema mimi miaka 18 nina mtoto, jiulize nilizaa lini? Na je, nilianza kudeti lini?
Ase?
Sasa unashangaa huyo miaka 17 mamake Paula alikuwa na mtoto.
Naye pia miaka 17 alikuwa na mtoto.
Kajala miaka 17 alikuwa na mtoto.
Okay.
Alibeba manake mtoto na miaka 16. Je, alianza kudeti lini?
Ndio hatari sana hapo. Kuna shule alisoma lini?
Shule alisoma lini?
Lakini tumesoma na madada hao, tumesoma sisi, nakumbuka miaka hizo tunasoma, mdada anakuwa anakuta mdada mdogo lakini ana mazoea mpaka na walimu wa nini, mambo yani hatari sana. Lakini ndio hivyo, ndo maisha yenyewe hayo.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.